Kwingineko, maafisa tabibu katika kaunti ya Kilifi wameandamana wakitaka mishahara bora na kuboreshwa kwa mazingira ya kazi kutoka kwa serikali. Maafisa hao kutoka kaunti ya Kilifi sasa wameungana na wenzao kutoka kote nchini ambao wanagoma kwa sasa wakilalamika kuwa serikali ya kitaifa na zile za kaunti zimewapuuza kwa muda mrefu. Maafisa hao wanadai wenzao wamefanya kazi kwa zaidi ya miaka 8 wapewe kandarasi za kudumu na marupurupu. Maafisa wa kliniki wa huduma ya afya kwa wote yaani UHC ambao waliajiriwa wakati wa mlipuko wa COVID-19 wamelalamika kulipwa mishahara ambayo haiwezi kukidhi mahitaji yao ya kimsingi.
Hatuna maofisa tabibu wa kutosha, ambayo inalazimu serikali hii kuwazuia wengine hata kwenda kujipatia masomo ya ziada ama ya juu. Wanalazimishwa kufanya muda mrefu ambao ni kinyume na sheria, na wanapitisha 40 hours zile ambazo zinahitajika kwa wiki moja. Hatuwezi tukawa nchi ya kukiuka sheria ambapo tukiwa sisi ndio wenye viongozi ama tukiwa kwenye vyeo. Wale ambaye tumewaajiri ama wale ambao wanaitwa waajiriwa wanaendelea kukandamizwa wakihimizwa kutekeleza sheria.
Na wale ambao wameajiriwa miaka 10 iliyopita bado payslip yao inasoma probation, hawajakuwa confirmed into permanent and pensionable. Wanapata tabu katika hali ya kuaccess bank loans kwa sababu bado wako katika hali ya kuserve under probation. Tumeona ya kwamba katika hali ya communication, kwa sababu wakati unapotimiza miezi 6 baada ya kuajiriwa, unaona kwamba una apply for confirmation. Application was done, but no official communication has been made from the Public Service Board.